Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5 TV. Hivi sasa tunawaletea habari za michezo kutoka kitengo chetu cha B5 Sport juu ya nini kinaendelea kwenye masuala ya michezo. Sasa katika habari ambayo tunaonayo sasa hivi na imetufikia hivi punde ni juu ya African Football League. Tunakumbuka hiyo AFL ambayo mwaka jana, msimu mwaka jana tunaona ndo ambako ilikuwa inaanzishwa. Simba alikuwa mfumbuzi wa hayo mashindano kama tunakumbuka, na nje hapo alikutana na Al Ahly from Misri, na mechi ya kwanza wakatoka suluhu, ya pili wakatoka suluhu ya bila kufungana. Kwa hiyo Al Ahly akapita kwa advantage ya magoli ya ugenini. Sasa msimu mpya wa African Football League bwana CAF wameweka wazi nini kinachoendelea na nini watarajie wapenzi wa mpira wa miguu. Sasa kuhusu African Football League, vilabu 24 sasa hivi vitaongezwa, vitakuwa vilabu 24 vitakavyoshiriki kutoka kanda zote za Afrika. Kwa hiyo kanda za Afrika mbalimbali ambazo zinajulikana kama UNAF, CECAFA. Kwa hiyo watakuwa UFOA, watakuwa wanachukua baadhi ya timu ambazo zina vishawishi mashabiki na pointi zile ambazo wao wanaziangalia kama CAF. Sasa vilabu vitagawanywa kwenye makundi 6 na kila kundi moja litajumuisha vilabu 4. Umeona, mechi zitachezwa kimakundi na klabu itakayovuna pointi nyingi ndio itafuzu kuelekea hatua ya mtoano. Sasa tunaangalia ni aina gani watakaokuwa, yani itakuwa inachezwa kwa aina gani. Sio kama msimu uliopita. Msimu uliopita walianzia moja kwa moja kwenye playoffs ambao ni hatua za mtoano. Sasa msimu huu yanaanza makundi. Umeona sasa mashindano yatafanyika nchini Afrika Kusini ya msimu huu hapa. Kwa hiyo itakuwa ni sehemu moja tu yanafanyika hayo mashindano, kwamba kama kombe la dunia linavyofanywa nchi moja aidha, au kombe la Afrika linavyofanywa napigwa nchi moja, ndo African Football League inakuwa design hiyo hiyo. Sasa na mashindano yanatarajia kuanza Januari 2025 na yatamalizika mnamo Februari 2025. Vilabu vyote vinavyopaswa kushiriki vimeshapewa taarifa juu ya mabadiliko hayo mapya, na wenye vigezo na sifa washakaribishwa kwa ajili ya kujiandaa na michuano hiyo inayoelekea kuanza mnamo mwakani mapema tu. Sasa na pamoja na hivyo CAF lakini imewakumbuka wale wenye vilabu vingine ambavyo havijashiriki. Kuna vilabu vingine vina ushawishi mkubwa, vina pesa ila havina renki kubwa kwenye CAF. Sasa Bwana Pitso Mosimane ameamua na kuwakumbuka, amewaambia wao wajiandae, nao washapokea barua kwamba likitokea lolote wao ndio watakuwa kwanza kwenda kureplace. Hapo naongelea vilabu vya kaliba ya Azam, umeona, APR, kwa hiyo tunaona hapo Singida Black Stars, kwa hiyo tunaona hapo. Sasa nini tunaweza kukiona kwenye hilo kombe la Africa Super League ambao CAF, shirikisho la mpira barani Afrika, limetoa orodha ya vilabu vitakavyoshiriki michuano hiyo ya Africa Super League itakayofanyika Afrika Kusini, ambako nilikuambia ni Januari. Mashindano yanatarajiwa kuanza Januari 11, 2025 hadi Februari 9, 2025, huku vilabu 24 vikishiriki kwa ukanda wa CECAFA. Tunaanza ukanda wetu sasa huu ambao unatuhusu sisi Makontawa, Simba na Yanga. Sasa CECAFA utawakilishwa na vilabu vinne ambavyo ni Simba, Yanga kutoka Tanzania, hivyo vilabu vya Kariakoo vya kwetu tunavijua, Al Hilal na El Merreikh kutoka Sudani. Na zote zikiwa zinatokea Sudani hizo Al Hilal na El Merreikh. Sasa mnakumbuka Al Hilal yashai kucheza na Yanga hapa juzi, kacheza na Simba, wametoka 1-1 kwenye uwanja KMC Complex. Kwamba na ukanda wa COSAFA, ukanda huu utatoa vilabu kama Mamelodi Sundowns, Orlando Pirates, Petro de Luanda, Atletico ya Angola. Orlando Pirates na Mamelodi hawa ni wa South Africa. Marumo Gallants, umeona, na wanatokea ukanda huo huo. Kwa hiyo hivi ni vilabu ambavyo vitashiriki. Ukanda wa UNAF utatoa timu 7. Huu una ukanda ambao unaonekana utatoa timu nyingi kuliko kanda zote, ambayo hapa tutamuona Al Ahly ya Misri, Wydad Morocco, RS Berkane Morocco, Zamalek Misri, Raja Casablanca Morocco.
Umeona? Sasa hapa Morocco tunaziona zimetokea mara tatu, yani Wydad, RS Berkane na Raja. USM Alger from Algeria, CR Belouizdad naye anatokea Algeria. Umeona? Esperance de Tunis kama jina linavyomalizia Tunis from Tunisia. Sasa tukiangalia ukanda mwingine, ukanda wa UFOA na ukanda wa UNIFFAC utatoa jumla ya timu nne. Hizi kanda mbili zitatoa timu nne ambazo ni TP Mazembe, ASEC Mimosas, Horoya, Rivers United na pamoja na Coton de Garoua. Umeona? Sasa hao watatoka pamoja na FC Nouadhibou pamoja na AS Vita na Enyimba. Kwa hiyo UNIFFAC wenyewe watatoa nne, ila itaungana na Ofoa ambao watatoa baadhi ya timu nyingine kujazilizia hiyo. Kwa hiyo kwa ukanda hiyo miwili almost zinatoka timu kama timu saba nazo kwa kanda mbili hizo. Kwa hiyo kwa UNIFFAC wenyewe wanatoka timu zao nne na huku UFOA zinatoka tatu. Kama kuna lolote hujalielewa juu ya huu utaratibu unaweza ukaniuliza, unaweza ukatuma nanilii comment yako hapo, tutasoma, tutaweza tukaijibu, tutadiscuss. Endelea kusikiliza Bongo5 kwa ajili ya taarifa za ukweli na uhakika kwenye masuala ya michezo, burudani na hard news. Sasa uwe na siku njema, asante kwa kunisikiliza.